Kukuwa rais kimbinu gani? Unajua siasa ya Wajaluo ni siasa ya utapeli. Kama kuna watapeli kwa kura ni Wajaluo. Wanakutapeli na mdomo, siku ya kura wanaenda kulewa. Hawapigi kura. Hawapigi. Kama kura ya Mheshimiwa Raila Odinga ililala zaidi ya 850,000. My friend, hiyo ni kura ya Raila Odinga kama ako kwa ballot. Sasa toa Raila Odinga peleka hiyo, ama toa Raila Odinga peleka nyumbani. Pea Ruto asimame. Kwanza watafanya hesabu rahisi. Wajaluo wataamini Ruto ni mwizi ya kura, hawataamuka kwenda kupiga, wataamini Ruto ameiba.
Wawezi.
Tayari wamepeleka Ruto nyumbani. Hawajapiga na wanaamini Ruto anaiba. So hakuna mahali Wajaluo sasa saidia Ruto. Ruto wewe ulifanya blunder kutoa Kikuyu katika kwenye uongozi wa serikali. Hapo ndio ulikosea. Jambo langu ya pili. Mtu anajiuliza ati hakuna mtu anaweza toa Ruto. Ati natembea sijui hana gari. Kwani gari ndio anachagua mtu? Unajua siasa ya Wajaluo saa zingine ukiangalia ni peti. Siasa ya busa na changa na ba.
Na mugoka.
My friend, tukue serious na nchi yetu. Saa hii Mkenya anaumia kwa sababu uongozi mbaya ya ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Ruto. So mimi nikisikiza Mkenya anasema kwamba ati mtu hawezi kama kuna mtu ambaye ni rahisi kutolewa hii Kenya ni mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo William Samoei Arap Ruto. Uki minus kura ya Milima Kenya utoe milioni 4.5 kwa William Ruto. Kwa Ruto amebaki na kura ngapi? Amebaki na kura milioni 3. Hiyo milioni 3 gawa, toa kura ya Waluhya, kura ya Bungoma milioni 2 250,000. Amebaki na kura ngapi? So Ruto atashinda wapi? Mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, wakati imefika msimame kidete kama Luhya community. 202 wakati tulikuwa na free education, full free education ilikuwa ni kati ya Mluhya na Mkikuyu. Uongozi ambao tumeona uongozi wa Kenya, uongozi nzuri, na uongozi ya Mluhya na uongozi ya Mkikuyu. Ndio uongozi ambao tumeona uongozi bora kwa hii Kenya. Kibaki aliposema na kijana wa Malwa ya kwamba tutakuwa na free education, baada ya mwezi 3 free education ikaletwa mara moja. Enda uliza shosho yako ya kwamba uongozi lazima ujue uongozi unatoka wapi na uongozi ni nini. Mimi nataka kuambia Waluhya, kama kuna nchi bora ambayo itatengenezwa itajengwa na Mluhya na Mkikuyu. Na hivyo ndio natembea nasema. Then unasikia mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ajua atalala wapi, ajua atakula nini, anapinga Natembeya. Na yeye mwenyewe Natembeya anajaribu kumsaidia. Natembeya anasema kazi ya Mluhya ni kubeba simiti nini trela moja. Na hiyo ndio kazi ni Mluhya anataka. Unataka kusaidiwa utoke kuacha mambo ya kubeba simiti, wewe unakuja kupinga Natembeya. My friend, Mkenya mwenzangu, kama kuna mtu anajali Mluhya hii Kenya ni gavana wa Trans Nzoia.
Hawache usoja.
Na kama kuna mtu anapenda Mkenya ni gavana Trans Nzoia. My friend, enda uliza mama yako kama unataka usaidiwe. Ama uende Trans Nzoia uone vile anafanya. Ukienda Trans Nzoia County, unajua watu wanapiga hapo Dodoma, sijui kama kuna busa kwa akili. Enda Trans Nzoia.
Jaba.
Imebeba kabila zote nyako Kenya. Utapata Oria, utapata Kikuyu, utapata Jaluo, utapata Masai, kabila zote ambao wanaishi hapa Kenya, hadi Muhindi wako wapi? Trans Nzoia. Kila kabila. Na huyu gavana kama anaweza control hao watu wote, hakuna mtu ananungunika ya kwamba gavana anapendelea Wabukusu. Kama kuna mtu hawezi nungunika ya kwamba gavana anadhulumu. Sasa wewe ni nani ambao unatuambia hapa? Wewe umezoea mtu mkubwa na nani? Mudavadi kudanganya. My friend, nataka kusema hivi. Mtu ambaye anasaidia Mkenya leo hii ni gavana wa Trans Nzoia. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Fred Matiang'i, shikana na Natembeya kwa sababu kazi ya Wakisii tutawapea KRA, Kenya Revenue. Ndio hao waizi ambao wanakataa kulipa ushuru, walipo ushuru. Kuna mtu anasema kuna kuku mingi na ushuru hatuoni kwa akilipa. So hizo kuku zake atalipia ushuru. So tunataka kuambia Matiang'i, shikana Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia tukomboe Kenya. Na tutafute Mheshimiwa Ndindi Nyoro, tuweke hapo kando anatembea, na tushuke na tutafute Mheshimiwa Chairman Maina Njenga, tuweke hapo karibu. Na tulete Mheshimiwa Babu Owino akuwe Minister wa Education, hapo watoto wako sawa. My friend, wacheni siasa ya pesa peni mbili. Wewe unakuja hapo unatupigia PR ya EU, kwani EU itakusaidia nini hata mtu akipata?
Utafaidika na nini? Kama hapa Kenya ndiye ameshinda kutengeneza, sasa hiyo ndiye atatengeneza. Hapa ndiye ameshinda. Kenya mali kidogo, kaunti 47 ndiye amemshinda. Sasa mpea inchi 55 hatawezana. Hii kidogo tu ndiye ameshinda kupenya. Sasa ukipea inchi 50 atashinda wapi? Si ndiye atalia kwamba ameibiwa zaidi. My friend, wacha imani ya bangi. Kama unataka imani, enda kwa kanisa uombe. Wacha imani ya bangi. Ati tunangoja celebration ya nini? Ya kulia. Enda ununue andika chifu kwa naye kwa mfuko. Machozi inakuja. Tushikane mikono tufuate mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia. Huyu ndio mkombozi ambaye tukomboa. Wacheni hizi pesa siasa peni mbili. Nikimalizia, kuna jangili moja ambayo tusumbua sana hapa Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, siasa ya ukabila tafadhali peleka kwako Mathira. Na upige ka bedroom yako ukifunga kifuli na padlock.
Sisi tuko na Maina Njenga.
Hapo ndio tuko.
Maina Njenga.
Hatuwami. Hapo kwa Maina ndio tuko.
Maina Njenga.
So kama uko na mambo yako ya binafsi, enda upige siasa ya boardroom. Siasa ya ukabila peleka nyumba yako.
Na roho mbaya kama sura yako.
Kabisa. Huyu ndio jamaa ametusumbua zaidi. Mimi mwenyewe nimemtetea Gachagua. Gachagua bado anazungumza mambo ya Wakikuyu. Hii Kenya ni kubwa. Kenya sio ya Wakikuyu peke yake. Kwani Maina Njenga anafuatwa na Wakikuyu? Maina Njenga anafuatwa na kabila zote ambao wako hapa Kenya. So tunataka kukukanya mheshimiwa.
Mpaka Wagiriama, mpaka Wakikuyu wote wote.
Tunataka kukukanya Gachagua. Wewe unataka kuleta jina ya kupiganisha Wakikuyu na kabila nyingine. Na hii nataka kuonya Wakikuyu. Msidanganywe na Rigathi Gachagua mkabila mpigane kwa jamii fulani kwa sababu ya interest yake. Gachagua hawezi saidia mtu hii Kenya. Gachagua anataka interest ya ukabila.
Alipewa koti.
Huyu Gachagua moja juzi alikuwa deputy president. Si huyu ndiye jamaa ameibia Uhuru Kenyatta mbuzi? Huyu tu akaibia mama mjane.
Alipewa koti mpaka na biwote.
Mama mjane akaibia mama Ngina mbuzi yake. Huyu ni Gachagua ndio juzi alikuwa anahangaisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta watoto wake kule. Akitaka kusema ati watoto wa Uhuru Kenyatta wanamiliki bunduki kinyume ya sheria. Gachagua, uko nje, tutakukimbiza kama mwizi ya kibeti. Jaribu. Jaribu kupinga Uhuru Kenyatta Mount Kenya.
Kimbi kimbi.
Jaribu kupinga Maina Njenga Mount. My friend, utajua kwa upo na nje.
Maina Njenga.
Umetupima bangi muda mrefu. Kaa kwako, piga na kama unataka kuwa siasa, wacha ukabila. Hatutaki ukabila. Ukabila unaomba unataka kupiganisha Wakikuyu, hakuna mtu atapiga Mkikuyu.
Na kwani si ameenda kwa baridi sasa atapiga siasa.
Kula baridi pole pole. Hii Kenya tuko na Maina Njenga, tuko na Uhuru Kenyatta. Nikimalizia, Uhuru Kenyatta ameambia Gen Z kitu moja. Mpiganene haki yenu. Na amesema msitishwe wala msiogope. Huyu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu. Wewe ukidanganywa hapa, sisi tunafuata Uhuru Kenyatta yale ambayo anazungumza.
Na Maina Njenga.
Uhuru Kenyatta amesema wewe Gen Z, nyinyi ndio dawa ya Ruto. Amesema wazi. Nyinyi ndio mnajua kukimbiza serikali. Kimbizeni hii serikali mpate haki yenu. So wewe ukikaa mahali tulitoa sasa huyo mwingine. Sasa tumebaki na nani? Mheshimiwa Maina Njenga, Uhuru Kenyatta na hao wengine.
Maina Njenga. Maina
Jambo langu ambao watoto wetu wametekwa nyara. Omosh wana hao wametekwa nyara, Nuru Okanga ametekwa nyara, Songa Sangwa ametekwa nyara, Wajackoyah ametekwa nyara.
Abduction. Wajackoyah. Abduction.
Na hii tunataka kusema hivi. Wale watu ambao wameteka Omosh wana hawa nyara na ameteka Nuru Okanga wana nyara na ameteka Songa Songa nyara. Tunataka kusema kwamba mmegusa Kenya.
Wamekuwa
Muachilie Omosh wana hao mara moja, muachilie Nuru Okanga mara moja, muachilie Songa Songa mara moja, muachilie Wajackoyah mara moja.
immediate. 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 Na
Hatutaruhusu watu wa kuteka Wakenya nyara. Wacha kuteka wanabunge la mwananchi Jacaranda nyara. Mwachilie viongozi mara moja. Hatutaruhusu kutekwa nyara na watu ambao hawajulikani. Tunatoa katika masaa mawili. Tunataka kuona Omosh wana hawa, tunataka kuona Nuru Okanga, tunataka kuona Songa Songa mara moja wachiliwe.
Asante sana. Na niko na harusi, ya Celine Ruto mwezi wa 4 tarehe 18. Celine Ruto, naomba bunge la wananchi ya Jacaranda. Niko na harusi ya Celine Ruto, tushaorganize na baba yake Ruto. Niko na harusi, na hiyo harusi naomba mnisupport, tutaoana. Wewe ngoja kwanza.
Asanteni sana. Nimesikia mheshimiwa akisema.